Jambo baba.
Jambo sana.
Ndiyo. Sisi ni watoto wako wa kanisa la Philadelphia. Tuna mpango mkubwa wa kutaka tu kujua maisha ya mchungaji na tujue maisha ya kanisa na tujue gisi ulianza. Hapana siri za kanisa, lakini zaidi kujua gisi umetumikia Mungu kwa wakati huu wote mpaka leo. Si kawaida, lakini ni neema inatoka kwa Mungu. Na mimi ninaitwa kwa jina la Buhendwa Jackson, na nilikuwa ninajisikia kutembea hapa sawa sawa na mipango tunayo, lakini hizi maneno tutakuwa wafupi sana. Tutaka tujue baba, ulizaliwa mwaka gani? Ulizaliwa wapi? Na hali gani ilikuwa wakati ulipozaliwa, kama unaweza kuwa umeijua wagisi walivyokuambia, donc circonstance. Kuna kwa watu wanazaliwa mu circonstance ya abondance, wengine wanazaliwa mu vraiment mu crise. Ilikuwa nataka tujue kidogo kwanza kuhusu ile, kisha tutaruka kwa ingine kwa haraka. Ndiyo.
Asante kwa ulizo na ile kutaka kujua maisha yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Si kawaida kabisa, sikuzoea kusema sana juu ya maisha yangu, lakini mimi ninakuwa mtoto, ninazaliwa katika watoto 12.
Ndiyo.
Baba yangu alikuwa na wanawake wawili, mama ndiye alikuwa mwanamke wa pili.
Mhm.
Baba yangu ametoka Bushi kwenda Ijwi mwaka wa kama wa 1940, 1940. Na ni huko alioa mama yangu, sababu yeye hakuzaa watoto wanaume. Sasa akaoa mama yangu, nadhani sikujua, labda walipendana, labda alitaka kupata mtoto mwanaume, sijui. Alafu mimi ninachokijua kabisa, kujua tarehe ya kuzaliwa iko vigumu, sababu mara nyingi hawakuandika tarehe za kuzaliwa kwa mtoto. Lakini nilizaliwa Ijwi kwa hospitali ya Momvu, inazaniwa kwa mwaka wa 1950. Na hii mimi mwenyewe katika kujaribu kutafuta tafuta nikaona kama inawezekana ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huo. Nilizaliwa kama mtoto wa kwanza wa mwanamume kwa jamaa la baba yangu. Hatukuzaliwa sana katika jamaa lilikuwa tajiri sana, lakini baba pia hakukuwa mkosefu ule wakati, sababu alikuwa mfugaji wa ng'ombe na alikuwa na shamba kubwa. Na hii inamaanisha kama labda tulizaliwa katika maisha ya katikati. Kwa kifupi, hivyo ndivyo nilivyozaliwa na nikakomaa kama mtoto mwenye kupendwa na baba na mama.
Asante.
Lakini wakati nilianza somo la msingi la kwanza, baba na mama wakakorogana, na baadaye mama akatuacha, sababu alizaa na baba watoto watatu, akaenda na mimba ya 4. Mimi nikiwa kwa mwaka wa pili wa shule la msingi, mama akatuacha hivyo. Baba alikuwa mpagani, hakumjua Yesu hata, na alikuwa mlevi wa juu sana. Kwa njia hii sisi watoto tuliishi katika maisha sawa magumu, na hata kuzoea baba ilikuwa vigumu. Na mimi kwa kumaliza shule la msingi ilikuwa tu kama bahati, sababu nilitumia njama zote. Kwa kifupi ni kwamba sikulelewa tena na mama yangu, wala baba kunilea ilikuwa vigumu. Iliniomba kwenda hapa na pale kusudi nishinde kusoma kwa kuepuka ule ukali wa baba na ulevi. Na mama ameshatuacha na akaenda mbali, akaenda kuolewa kwa kisanga kimoja. Hivyo nikapata shida ya kuendelea shule. Lakini huo wakati aliniacha ilikuwa sawa kwa mwaka wa 1957. Kwa 1963 nikapata certificat ya école primaire. Nikaja Bukavu kutafuta masomo. Lakini sababu hapa Bukavu zamani hakuna mtu angelifungulia mwenye hajui vizuri mlango kusudi amsaidie. Kwa njia ile nikasimamia hapo, sikuendelea masomo. Société de l'Inéa d'Ijwi waliita Esli, ilikuwa ya prince ya tuseme ya kama ya wana wa kifalme wa Ubelgiji, wakanikamata kama karani, waliwaita wa clerc kwa ule wakati, na nikatumika na mzungu. Lakini pia nikirudi nyuma niseme, nilipozaliwa mzungu mmoja aliitwa Norman Belge, hakukuwa na mtoto, akanipenda na akanitwaa kama mlezi, na kila mchana walipaswa kunibeba nyumbani na jioni wananirudisha kwa mama. Ilipokuwa kwa 1960 walitaka kunipeleka Ulaya, lakini baba akakataa, sababu tu nilikuwa mtoto mmoja mume. Ule wakati ni pale Prince de Ligne alinikamata kama kalani, nikawa kalani kwa kumaliza tu école primaire, na nikapendwa sana. Lakini baadaye sikukuwa stable sana. Wakati wazungu wote wamefunga virago na kwenda, yeye alikuwa anatoka Belgique na kufika kuangalia kazi, na baadaye akaanza kufanya matentative za kunipeleka Ulaya, lakini ni kama Mungu hakuruhusu niende, nikabaki. Siwezi kusema kama ilikuwa bahati mbaya, lakini najua kama ilikuwa mpango wa Mungu.
Amen.
Kwa mwisho nikatoka nikaanza kujifunza namna gani kuishi. Nikaja hapa Bukavu, nikabaki muda wa kutosha, lakini sikufaulu sababu nilitafuta masomo kwa njia zote. Ila ijapokuwa sasa nimemaliza école primaire bila kuendelea na école secondaire, nikaanza kufanya utafiti wa mimi mwenyewe, kujifunza hiki na kile, kama lugha, sehemu ya Kiingereza, na nilifanya fanya mambo mengi, na baadaye nilijitupa katika kazi nyingi. Hata mwisho nilianza kufanya biashara vya mimi mwenyewe. Baadaye nilirudi Ijwi. Baba yangu akatoka Ijwi sawa nyuma ya vita ya Shkram, akarudi kwao Bushi. Mimi nikabaki na Mwami Muhamiriza kule kwenye walikuwa wamekwenda wakati aliachana na mkubwa yake Mwami Ndambuka. Mimi nikabaki na yeye. Halafu nikafanya sawa biashara, na baadaye nilikuwa kama aide veterinaire. Baadaye niliacha ile mambo ya biashara, nikakuya tena Bukavu. Nikabaki hapa Bukavu, nikakuwa convoyeur wa camion moja. Baadaye nikarudi, nikaenda sasa kwa territoire ya Kabare kwenye baba yangu alirudi kule kwao. Mimi nikijikamata najikamata kama mhavu wa Ijwi. Lakini kwa asili mimi ni Mushi, sababu baba yangu amezaliwa Bushi. Ila mila za Kishi sikuzijua zaidi, nilijua ndizo mila za Bahavu zaidi. Hivyo nikarudi Bushi kama mtu mwenye kuingia katika mila asizozijua. Na ule ule wakati kulikuwa chama cha MPR. Hicho chama cha MPR kikatafuta watu, na kule kwetu hakukuwa wasomi wengi. Ule wakati nikakamatiwa kama mmoja wa wachache waliokuwa wasomi, nikakuwa kama mmoja wa viongozi vya MPR, nikakuwa dirigeant wa GMPR. Nikasaidiana kwa kulipisha kodi na kulipisha pia pesa za MPR. Na baadaye tukaingia kama kwa tribunal ya groupement, kusaidiana na chef de groupement. Ule wakati ndio wokovu utanikuta kama kwa mwaka wa 73. Pale nilijua Yesu. Kwa ofisi yangu alifika mtu mmoja mwinjilisti kutoka kwa kanisa la Bagira, aliitwa Mwetaminwa. Nikamfunga sababu nilikuwa Katoliki wa kuzaliwa na sikupenda kama huyu anafika na dini yake kwetu. Nilijaribu kwa njia zote kumuintimidate kuona kama anaweza kuacha, lakini ile siku akanionyesha roho nzuri sana ya upole na unyenyekevu. Na unajua kwa epoke yetu katika empire kumuita mtu chef ilikuwa sawa corruption morale. Sasa vile alianza kunitapa kama mkubwa na nini na unyenyekevu wote, ninamupa sigareti avute anakataa, namupa pombe anywe anakataa. Mwisho nilijiuliza ni mtu gani, sikuelewa. Na hiyo siku Alijaribu kunihubiri kidogo, mwisho nikamwacha. Nilipomwacha akanipatia Biblia. Nikamwambia nitakuwa ninavuta nayo sigareti wakati ninakosa sigareti ya kizungu, ninaweza kupasua karatasi yake. Akaniambia sikupi ruhusa ya kuipasua, lakini unaweza kuisoma. Ikiwa wewe mwenyewe utakuya kuamua rohoni ya kwamba hausikia kitu kwa ile karatasi, ufanye nayo sigareti yako bila kuangalia peke yako. Basi nikatoka. Hiyo hiyo siku nikiwa njiani nikawa na maulizo moyoni. Kwa nini yule bwana aliniambia kwamba ninapaswa kuokoka? Maana yake sikuokoka. Lakini nilipoona upole wake na unyenyekevu aliokuwa nao,